Mimi milango ya wizara yangu wote wanaofahamu iko wazi saa 24. Hata sasa hivi tumpigie simu msaidizi wangu Andrew, atafix your appointment. Sema tu bahati mbaya hata nyie attitude yenu mwanzoni haikuwa ya kuongea, ilikuwa ni attitude ya kupambana, mkinukuu sijui Marekani wapi, tafikiri mko Marekani wakati wala hamjaijua Marekani hali ikoje. Ehe. La, kwa hiyo mimi niko tayari kukutana nyie wakati wowote ule, na ningefurahi sana ningekutana nyie hata miezi 6 iliyopita, pengine ningejifunza mengi sana.
Mm.
Lakini la pili, hii tozo ya milioni 1 kwa kweli vijana wangu, kama nilivyosema mwanzoni, tungekuwa ni attitude ya kujadiliana. Mimi ofisi yangu milango iko wazi. Wengi wanachanganya kanuni hizi za online.
Mm.
Nimezitunga mimi, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, na TCRA ni implementing agency ya serikali.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa badala ya kujadiliana, wengi wakaona waende mahakamani, wengine ni kurusha tu vijembe na nini. Sasa kama serikali huwa si hatusubiri vijembe vishe kwanza, sisi tunaendelea na kazi. Kwa hiyo tukaendelea na kazi.
Mm.
Kwa hiyo bado milango iko wazi, hizo kanuni hazijaandikwa kwenye Qur'ani wala kwenye Biblia. Ni kanuni ambazo zinarekebishika pale ambapo tunadhani kuna utata mkubwa, kwa sababu ni mpya, si hatukumnukuu mtu yoyote.
Mm.
Wamekaa vijana wangu, vijana wa TCRA hapa na wenzao wa Wizara ya Habari, wamekaa wameumiza vichwa wote wataalamu hawa, wakatengeneza hizo kanuni. Sasa kila nchi inakuja kuomba, kuangalia, kuchungulia kwetu tumefanyaje, lakini sisi tulichofanya tuliangalia tu mazingira ya Tanzania kwamba here is an emerging new media ambayo imeanza kuangaliwa na kila mtu na imekuwa sasa ndio major source ya information.
Mm. Kweli.
Sasa bila kuiregulate hii tutaleta matatizo makubwa sana, maana kuna porojo, ubabaishaji humo ndani, wote sio kama wewe kijana wangu hapa, wengine wana mambo yao ya ajabu ajabu tu. Kwa hiyo tukasema hapana, lazima tufanye mabadiliko. Kwa hiyo mimi nasema milango yetu iko wazi, tujadiliane. Mimi sina tatizo, kwa sababu mwenyewe umesema kwamba bloggers mngependa kuja niona, karibuni sana, tukae tujadiliane, na kama kuna wengine mnaweza kuwabeba kwenye online forums hizi mlizonazo, there's no problem. Tukakaa, maana tujakaa muda mrefu, tukapitia wote kwa pamoja tukajadiliana, maana hizi kanuni zetu wote, na serikali itafurahia sana kusimamia kanuni ambazo zimeeleweka na ambazo zinafuatwa na kila mtu. Lakini la mwisho, umetoa wazo moja zuri sana kwamba mimi nimelipia,
Mm.
half it takes 2 weeks kupata certificate, huko ni msimamo. Kwa kweli mimi nalichukua hilo kwamba kitendo tu cha kwamba nimelipa, bana, kiwe na automation kwamba na mimi kazi yangu ianze kuonekana, ianze kuonekana. Mimi nafikiri ni hoja ya msingi kabisa. Mimi nitajadiliana na wataalamu wangu TCRA, tutakaa nao tuangalie namna ku expedite kitu kama hicho. Asante.
Sawa. Kwa hiyo mheshimiwa, swala zima la swala la tozo tutapata tena muda zaidi wa kuweza kujadiliana kama tunaweza kupata nafasi ya kujadiliana kuhusu punguzo ama extension ya muda.
Extension au extension ya muda.
Sio hivyo tu, kuna wengine ambao wameandika na barua
Mm.
wanapendekeza vitu. Ndio maana nikasema ni vizuri zaidi tukakaa chini tujadiliane, nyie mnasema nini.
Mm. Ndio.
Lakini la kwanza ambalo nasisitiza sasa na nitasisitiza kesho na kesho kutwa, lakini nimefurahi kweli kwamba John naye kumbe sio tatizo, ni Watanzania kujenga utamaduni wa kulipia angalau kidogo kwa kile ambacho tunakifanya.
Mm. Mm.
Tuko lazi
Ndio.
Tulikuwa na historia nchi hii kuto kulipa ni ushujaa. Ya, watu walikuwa wanasifiwa hapa mjini. Aliye jamaa kwa ukwepa, aliye TRA. Jamaa kali sana. Sasa hayo yamekwisha chini ya serikali ya awamu ya 5 ya Dr. Magufuli. Hakuna mambo kama hayo. Anayelipa ndio anayethaminiwa. Sasa mtu wewe unaniambia, hebu naomba tujadiliane kuhusu kulipa, sio kuto kulipa, kulipa.
kulipa.
Nitakuwa mtu wa ajabu sana nikisema nafunga milango.
Mm.
Sawa jamani? Lakini zipo njia nyingi tunaweza kujadiliana, kwa sababu zingine nimetoa kwa maandishi, Lakini sikupata forum nzuri kama hii. Ndio maana nasema hebu jiandaeni basi, njooni tukae chini tuangalie tufanye nini, ama tubakie na hiyo ama tufanye nini, ama sawa jamani.
Mm. Mm.
Haya,
Swali la pili twende.
Kwanza nishukuru kwa kufika hapa waziri, na sisi vijana tumefika hapa, tumeitikia wito. Naitwa Felix Justin, nawakilisha Felix Red YouTube. Mimi maswali mengi niliyokuwa nayo ameuliza huyu bwana,
Mm.
ndio.
na lakini bado nina mengine ambayo pengine tayari ndani hayo yamejibiwa, lakini issue yangu mimi kubwa ni kwamba mimi naweza nikawa na uwezo wa kulipa hiyo milioni 1 in time kama alivyosema huyu jamaa.
Mm. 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 Mm.
Most likely pia wote tulioko hapa, kwa sababu tuna uwezo wa kufanya kazi, tuna uwezo wa kuvipata.
Mm.
Lakini kuna kijana ambaye tayari amezunguka mtaani kutafuta ajira, amekosa, akasikia kuna YouTube, kuna blogger zinalipa.
Mm. Ndio. Mm.
Yule mtu ni eager kufanya hichi kitu, kuingia huku, lakini anafika anaambiwa tena you need this and this and this and this, kitu ambacho tayari ukiingia YouTube it's not kwamba ni duka ukishafungua unaanza kuuza.
Mhm.
Ile YouTube ukifungua ni kama unatoa bidhaa bure, unampa huyu bure, huyu bure, huyu bure, mpaka ufike criteria fulani, waangalie kwenye statistics zao, waseme huyu anafaa, ndo wakupe matangazo, ndo uanze kupata hela. Kwa hiyo sio kwamba nimefungua leo YouTube account leo nachukua hela.
Mm.
Hapana, nafungua leo naanza kulipwa pengine hata 6 months later.
Hata mwaka.
Tayari nimedeposit 1 million pale, ambayo hiyo 1 million ningeitumia kama kujinunulia vifaa kadhaa ili nifike mbali, hiyo gap ya hiyo 6 month ipungue, at least iwe 3 month, and then after 3 month kuwe na TCRA pale. Sasa ukishafika 3 month umeshafanya YouTube channel, umefikia sehemu fulani, nenda TCRA kajisajili. Kwa sababu hivi vitu waziri, tuongelee ukweli ni kwamba sisi ni kama shareholders, and the downside to it ni kwamba sisi ni wadogo kule, tuna 45%, YouTube ana own 65%. Kesho unaamka unakutana na title pale kwamba your account has been terminated. You have nothing else to say. Umeshatoa hela kule, ulikuwa unafanya kazi zako ufikie kulipiwa, kupewa matangazo, yani hujaanza hata kulipwa, account imefutwa, it's a loss.
Kwa nini
There are several criteria. Kwa mfano, unaweza kuwa umevunja sheria, lakini pia watu wanaweza kuwa wameflag video zako depending on whatever it is umeweka pale. Kuna video unaweza kuwa umeweka ambayo ni kwa sababu title umeandika Kiswahili ikawa haijaeleweka, ikaonekana hii pengine ni inappropriate kwa huyu mtoto, lakini unakuta ni ile video ni mtoto labda alikuwa ana play ama anafanya kitu ambacho ni something community, lakini ikaonekana kama ikawa flag kwamba hii ni inappropriate. Kwa hiyo hiyo mheshimiwa, tunaomba ulifikirie kwa wale, kwa sababu sisi hapa tukijiongelea sisi kweli tu binafsi kwamba tuko kwenye field tutakuwa binafsi. Tuongelee na wale ambao wanakuja.
Felix, wala usinipe kazi mia ya kulifikiria.
Ndio.
Mradi John hapa ameshaomba kwamba angalau kwa mara ya kwanza waziri, tukae tujadiliane. Sasa mimi niko tayari kuwasikiliza, lakini nipate pia kutoka kwenu kwamba unajua ukiingia kwenye YouTube au whatever application lazima nijenge critical mass.
Ndio.
Nikishaijenga hiyo ndio nifikie hapo.
Yaani waziri inawezekana alikuwa anajua tu ukishaweka video kwenye YouTube unaingiza mapato.
Sasa hapana, najua mengi sana kupita hayo unayofikiria wewe. Ndio maana nasema njoo tujadiliane, kwa sababu mimi na world experience. Mimi nimekuwa consultant wa World Intellectual Property Organization nafikiri miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo nayajua haya, pengine hata tukikaa pamoja tutabadilishana mawazo tuelewe tunafanya nini. Mimi nayajua haya, lakini naomba mwanzoni mimi nachokatisha tamaa hapa ni attitude ya vijana wa Kitanzania
Ndio.
Mm.
kwamba serikali yenu inakuja na kitu tunachokipata ni kusema mbona Marekani? We Marekani umekaa Las Vegas we au umekaa wapi? Kwanza we njoo confidently. Hakuna mtu amewahi kufungwa nchi hii kwa kwenda ofisini kwa waziri kugonga hodi kwamba nataka tujadiliane kuhusu hiki. Tumefungua milango kusubiri, hakuna mtu anayekuja. Nasikia tu mahakamani, nasikia tu kuna wengine wanataka kuhama nchi.
Mm.
Sasa unahama nchi unakuta kule nchi ina sheria mbaya mara 10 kupita huko na kukimbia. Sasa ndio hayo. Kwa hiyo mimi nafikiri jipangeni tu tukutane.
Sawa.
Ndio. Asante sana mheshimiwa. Na mwisho kabisa la kumalizia, liwe pendekezo pia, kama alivyoomba huyu anawakilisha watu wa YouTube, Wa blogger, mimi nawakilisha watu wa YouTube.
Mm.
Tukiangalia kwenye wenzetu wa blog na umoja wao, YouTube mpaka sasa hivi hatuna. Na wamenituma wale watu wamenituma niwawekee mdhamana, tupewe namna tutaomba tuwe na YouTube Association Tanzania.
Kazi yenu sasa hiyo.
Sasa hayo ndio mambo ya kuongea.
Sasa hayo ni mambo yenu lakini.
No, tena wao wanaweza kupata facilitation kutoka kwetu.
Mm.
Kwa sababu hawalalamiki sasa, wanalalamikia serikali tu, lakini wakishughulikiwa na wazungu hiyo ni sawa. Lakini wanasema tukae, tuongee, tujadiliane. Lengo letu kubwa kesho, kesho kutwa. Mimi ndio kazi aliyonipa Mheshimiwa Rais. Ataka vijana wake. Mkipita barabarani anaona sura za kusmile. Ajua vijana wameshiba vizuri, wanafanya kazi vizuri katika mazingira yanayopendeza. Sawa jamani?
Sawa sawa.
Haya.
Nashukuru sana.
Tunashukuru sana mheshimiwa.
Sana.